Nataka niseme hivi, nataka niongeleshe Oduori bado na kuongelesha yule mwizi wa Mayoni. Uweze kuwa unakuja kusumbua watu kila wakati Oduori. Heshima ni kitu ya maana. Wacha kukula, wewe ndio mtu unaongoza fitina kwa Matungu, wewe ndio mtu fitina na mbwani. Wewe unakula kwa sababu ya fitina yako. Na Oduori, wachana na Mama Elsie afanye kazi kama women rep na anakuja kama governor. Na ground imeshakubali governor wa Kakamega wa 2027 ni mama. Mama ambaye anajali watoto, anajali wajukuu, anajali kila mtu Kakamega County. Hii porojo unakuja naye kutusi, alafu unatumia baraza. Hatunaongea hivyo kwa matanga, watu wanapiga makofi, unachukua hiyo clip, unatumia baraza, baraza na kuwekea 50,000. Ati ndio usikie mzuri. My friend, anda utaita kusaidia Oduori. Wachana Mama Elsie afanye kazi. Wewe ni mtu ambao umekuwa kwa power kwa muda mrefu na hakuna kitu umefanya. Kama si ati tu kukutengenezea barabara ya kuingia kwako, hukuwa na barabara. Na mimi nataka niambie Oduori, kama uko na hii mchezo ya kuanza kutukana tukana Mama Elsie na Peter Oscar na Burinda hapo Matungu. My friend Oduori, mimi sikuogopi. Juu wewe hata mtu akikupigia simu wali unakuwa na wao unasema mimi wakati nilikuwa nakupigianga simu unasema nikipiga tu simu hivi unasema huyu anataka pesa, huyu anataka pesa. Saa zingine hata nilikuwa napiga simu nikusalimie kama, lakini niliona wewe sio kiongozi, wewe ni goons na wewe ni kateli na wewe ni mwizi, na sina uoga ya kusema Oduori is a thief. A thief is a thief. Kama kuna mtu anafanya biashara mbaya Matungu na Oduori. Wewe unasema ati Muwanga ako na bendera. Mtu mwenye tunajua mwenye amekuwa na bendera Matungu ni mmoja, CS mzima. Muwanga wa kwanza kuwa na bendera ni Rashid Echesa. Huyo ndo tunatambua in Western. Yeye ndiye amekuwa Muwanga wa kwanza kukuwa na bendera kubwa ya sport. Hii ya governor hii haiwezi tusumbua. Na Baraza sio mtu wa Matungu. Baraza amekuja kununua pale. Baraza ni mtu wa Mumias East, but anataka kucontrol Matungu. Ni kama sisi ndio wanunuzi wa hapa. My friend, mimi nataka niambie Baraza, wewe ile kitu umeweka Oduori kwa mwili, na Oduori ni mwizi, Oduori ni kateni, Oduori hakuna mahali mtaenda na yeye. Wacha aongee hizo vitu anaongeanga, kwa sababu wewe pia ndio unaongoza ugunzi Kakamega ya kupiga piga watu. Ati watu wako wananiambia ati venye na kuongeleleanga vibaya ati sitasimama kura Kholera Ward. Kwani hii Kholera Ward ni ya Baraza? Hii Kholera Ward ni ya Baraza. Mimi kila time nakuanga nyumbani na kura nasimama. Na nataka niambie Oduori, usipoacha hiyo wizi yako utakufa mbaya sana wewe. Walikuchangia pesa, badala ya uende India unaenda kununua malori na mapickup na matreli. Ugonjwa yako imekuwa biashara kwa watu wa Kakamega na Kenya mzima. Ati ukigonjeka kidogo unapigia Raila simu unamwambia ni mgonjwa, nataka niende India. Anakutumia milioni 2, unaenda unanunua trailer. Kwani sisi ni wajinga? Kwanza ni Raila Odinga aliniuliza huyo Oduori ni mtu aina gani? Nikasema Oduori ni mwizi na ni kateli tu wa kawaida. Yule ni mtu mwizi. Wewe ni mwizi Oduori. Wewe ni mwizi. Hiyo vitu nafanyanga hivi mkono. Unaenda India. Unaenda unakuja hapa Kenyatta unapigwa mapicha na Wahindi kwa sababu anakuanga Kenyatta, unasema tumekuwa India. Kumbavu, wachana na Mama Elsie. Koma Mama Elsie venye ulikoma mama yako, matiti ya mama yako. Koma Mama Elsie venye ulikoma matiti ya mama yako. Thank you.